Watanzania mnaonisikiliza, mtakumbuka tarehe 11 Septemba mwaka 2024 chama chetu cha Chadema kilizungumza rasmi na taifa kuhusiana na vitendo vya kikatili vinavyoshamiri ndani ya nchi yetu vya kuteka, kutesa, kupoteza na kuua raia kwa sababu zisizoeleweka, wakiwamo viongozi kadhaa wa chama chetu cha Chadema. Tulitangaza mwezi wa maombolezo ambapo bendera zetu zote zitapepea nusu mlingoti ndani ya mwezi mzima. Mtakumbuka vile vile, ndugu zangu, ndani ya miezi hii mitatu viongozi tofauti sita wa chama chetu wametekwa katika mazingira yanayoashiria kuhusika kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya taifa letu. Utekaji huu umezua taharuki kubwa katika taifa letu, umetia doa kubwa jeusi katika nchi yetu. Vitendo hivi vilifikia hatua tete zaidi alipotekwa kiongozi wetu katika sekretariat ya taifa Mheshimiwa Mohamed Ali Kibao tarehe 7 Septemba mwaka 2024 siku ya Ijumaa saa 12 jioni. Alitekwa akiwa ndani ya basi la Tashrif akisafiri kuelekea Tanga baada ya magari mawili aina ya Land Cruiser yenye watu wenye silaha kulisimamisha basi na kulizuia basi hilo mbele na nyuma na kuingia ndani na kumchukua kwa nguvu ndugu yetu marehemu Ali, kisha kuondoka naye wakiwa wamemfunga pingu. Mwili wa Ali uliopoteza uhai kwa kujeruhiwa vibaya ulipatikana kesho yake asubuhi baada ya kutupwa eneo la Ununio kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari baada ya mashauriano ya kina baina ya viongozi na wanachama wa ngazi mbalimbali hususan wa jiji la Dar es Salaam, tulitaka yafanyike yafuatayo. Kwanza, kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Pili, viongozi waandamizi wa vyombo vya ulinzi na usalama upande wa polisi na usalama wa taifa wajiuzulu kama sehemu muhimu ya uwajibikaji. Tatu, turejeshewe viongozi wetu waliotekwa zaidi ya mwezi mmoja uliopita, aidha wakiwa hai au wakiwa katika hali ya umauti. Viongozi wetu hao ni Dionis Kipanya, katibu wetu mwenezi wa Sumbawanga mjini, Mheshimiwa Jacob Mlai, katibu wa chama wilaya Temeke, Dar es Salaam, kijana wetu Deusdedith Soka, mwenyekiti wa Bavicha wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, Mbwana Kombo, katibu wetu mwenezi kule Muheza, Tanga, na kijana Mbise, mwanachama wa Chadema kutoka Temeke, Dar es Salaam. Aidha, tulidai serikali iruhusu uchunguzi huru utakaofanywa na wachunguzi huru toka Scotland Yard ya polisi wa Uingereza, kwani vyombo vyetu kwetu sisi ni sehemu ya washukiwa, na kwamba tutasubiri hadi tarehe 21 mwezi wa 9. Kama hakuna hatua zozote za kutoa mwanga, tutafanya maandamano ya maombolezo jijini Dar es Salaam tarehe 23 Septemba 2024. Ndugu wa Tanzania wenzangu, hadi jana tarehe 21 Septemba hakuna lolote kati ya demand zetu lililopewa nafasi au kujibiwa. Badala yake tumeona deployment kubwa ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam, ikiwemo kuongeza maelfu ya askari wenye silaha kali, magari ya aina mbalimbali yakiwemo ya anti-riot maarufu kama washawasha, farasi, mbwa na mabomu kadhalika na kadhalika. Kwa mujibu wa sheria, ndugu zangu wa Tanzania, tumeandika barua polisi kuwaeleza nia ya kufanya maandamano ya amani na maombolezo hiyo tarehe 23 Septemba, lakini polisi wameendelea kutoa katazo haramu badala ya ulinzi wa maandamano hayo. Viongozi wetu kadhaa na wanachama wameendelea kukamatwa maeneo mbalimbali ya nchi na kufunguliwa mashtaka ya kusikitisha ya aina mbalimbali. Aidha, tumesikitishwa na kusononeshwa sana na kauli nzito ngumu zisizo za kufariji bali za kuhukumu zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan huko chuo cha polisi Moshi wakati wa kuadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi. Viongozi wengine wa jeshi la polisi Serikali na CCM nao wameendelea kutoa kauli za vitisho na kebehi bila kuona umuhimu wa kutumia busara kupata ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili. Ndugu Watanzania wenzangu, ni kwa msingi huu basi na baada ya mashauriano na viongozi wenzangu, napenda kuwatangazia kuwe mwezi wa Septemba mwaka maandamano kesho tarehe 23 mwezi wa Septemba mwaka 2024 yatakayofanyika kwa njia mbili kuanzia saa 3 asubuhi. Njia ya kwanza ama route 1 itaanzia Ilala Boma hadi viwanja vya Mnazi Mmoja, na ruti ya pili itaanzia Magomeni Mapipa hadi kwa kutumia barabara ya Morogoro hadi viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa makutaniko ya maandamano yetu yatakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo tutakutana pale wote. Ndugu zangu wa Tanzania, ikumbukwe kuwa maandamano yetu ni ya maombolezo na amani. Pili, hatujiandai kupambana na yeyote wala hatubebi silaha za aina yoyote kwa sababu ya kudhuru au kumjeruhi mtu yoyote. Hatufurahii uvunjifu wote wa sheria wala hatukusudii kuharibu amani ya nchi yetu kama inavyojaribu kuaminishwa na viongozi wa serikali. Ni vyema ikakumbukwa wakati wote kuwa Chadema inafanya shughuli zake zote kwa mujibu wa sheria za nchi na katiba yake. Chadema ipo kwa mujibu wa kifungu namba 3(1) cha katiba ya nchi, na aidha katiba inatoa haki ya kujumuika na kukusanyika kupitia ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya katiba. Vilevile kifungu cha 14 cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa kinatoa haki ya chama kufanya maandamano kwa kutoa taarifa, kwa kutoa wala sio kuomba, kwa kutoa taarifa kwa OCD, jambo ambalo tumefanya. Ni matumaini yetu kuwa serikali na vyombo vyake vyote vitaheshimu haki zetu za kikatiba na kisheria na kulinda maandamano yetu ya amani na maombolezo badala ya kuyazuia.